Sometimes tunachukulianga Dana Rose ananga akili, lakini Dana Rose warned us. Alituambia Lady Jacqueline ndio mnamweka mstari wa mbele. Lady Jacqueline anaenda kuangusha bugulu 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 bugulu. Yaani leo ametufanyia betrayal in the city, mbele ya kanisa, mbele ya umati. Lady Jacqueline ameenda Jesus Chapel akaruka futi 17. Akasema, "My name is Lady Jacqueline. I flew away from America." Na poda zake zile ambazo zinakaa kama vumbi, ni kama alifanya off. Ni kama alienda katika hiyo kanisa na pikipiki ama alikuwa anakimbia ndo asichelewe. Akasema, "Mimi sikuwa nimekuja kwa hii kanisa ku occupied, nilikuwa nimekuja kuangalia kama ni kweli Gen Zs huwa wanapelekwanga Canada." She's the same woman mwenye ambaye alikuwa akipiga hapa makelele. She's the same lady mwenye ambaye alileta hii topic, people should go and occupied. Mbona una mislead others na wewe unafanya vitu vingine jamani? Why? Why are you misleading others? Mbona usisimame na msimamo wako? If kama kweli, mbona ulifanya mpaka wengine wakakuwa kama umefanya, that is not good. You have messed Peter, you have messed Peter Kioi, you have messed Githaiga. Yaani umechukulia kama watu wengine hao wote ni fala. Yaani umekuwa bribe wewe. Yaani katika umri wako wewe unajua unaweza kufa anytime. Unakuwa bribe. Pesa tu ndo zinakuchanganya. Watu wakakubukia mpaka flight wewe gumegume. Yaani wewe jamani, watu wa TikTok mnataka nini? Mimi tu naona saa hii, sasa ametubetray. Tupande tu gari tuende kwa hiyo kanisa, hiyo shule yake Nyambego kwa milima hiyo, sijui inaombanga nani. Tuibomoroshe tu asikie venye watu wamesikia uchungu. Hapana, that is so bad. You're the same person. Yani you are drinking wine, you are drinking water and you are preaching wine. We should go and occupied on Sunday. Then unafika huko una betray watu. Hivyo si vizuri. Hata ungeenda you create peace. Uambie tu watu we, nimekuja nikaona there's no need. Wewe unaenda tu kinyume nyuma nyuma ya kanisa unasema ushuhuda wako wewe. Wewe na hizo mambo unafaa tupigwe mpaka ung'are uso wewe. Si vizuri. Mwanamke kuwa na heshima si vizuri. Lady Jacqueline, hapana, umetumesa. Ah ah.
My people, let's reject this TikTok law court by Lady Jacqueline. Yaani huyu mwanamke ni mnafiki. Let me tell you something. Na hawa watu ni kama wamehongwa. Mumesikia hiyo interview yake leo asubuhi? Ati oh, if we could have known it deeper, we couldn't have actually come to occupy Jesus Winners. Yaani nimesikiza venye huyo Pastor Mwai anaongea. Yaani he has arrangements about the youths. Kwani wewe unafikiria watu kutaka kuanza kuoccupy that church they had not done their analysis very well? Nimewapostia hapa vizuri sana the campaign. Hiyo church ilikuwa inafanya campaign ya Ruto 2022 at the screen during the worshiping time. And what are you trying to tell us, Lady Jacqueline? What do you know more about that church? Mm? Wacha kukuwa mnafiki.